Sisi hapa tunataka tukope benki kiasi cha shilingi milioni 735. Tumepanga katika huu mwaka 2024 kufikia mwezi Machi huu utekelezaji wa mradi uanze. Na sisi fedha hizi tunazipeleka katika eneo la usafi wa mazingira. Tunaenda kufanya mambo mawili makubwa. Kwanza, tuna mtambo wa kuchakata maji taka au tope kinyesi huko hapa Shinyanga, huko pale eneo la Nelegani Kizumbi. Kwa hiyo sasa hivi ule mtambo una uwezo wa kuchakata maji taka mita za ujazo zipatazo 40 kwa siku. Tunataka tuongezee uwezo uweze kuchakata maji taka yanayofikia mita za ujazo 100 kwa siku. Kwa hiyo tutaenda tutafanya hiyo kazi, lakini pili tunataka tutumie hizi fedha tununue sasa gari la maji taka. Kama nilivyosema pale mwanzoni, mamlaka yetu inafahamika kama Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Shinyanga. Kwa hiyo sasa tumeanza kuichukua sehemu ya usafi wa mazingira kama sehemu muhimu ya utoaji wa huduma. Kwa hiyo ili gari tunaloenda kulinunua la maji taka ni sehemu mojawapo tu ya sisi kutoa huduma kwa jamii, kwa sababu litatumika kuchukua maji taka kutoka katika nyumba na kuleta katika sehemu ya kutibia yale maji taka. Lakini mradi wa pili mkubwa ambao sasa tunaenda kuutekeleza na tunatarajia utaanza mwezi Mei mwaka huu 2024 ni mradi wa maji safi na usafi wa mazingira Shinyanga. Mradi huu unatekelezwa kwa fedha au niseme kwa ushirikiano kati ya serikali ya Tanzania pamoja na shirika la maendeleo la Ufaransa linalofahamika kama French Development Agency au AFD. Mradi unatarajiwa utagharimu kiasi cha euro milioni 76 ambazo kati ya hizo euro milioni 1 ni mchango wa serikali kuu na euro milioni 75 ni mkopo wa riba nafuu kutoka katika hili shirika la maendeleo la Ufaransa kwa maana ya AFD. Mradi huu umegawanyika katika sehemu tatu kubwa. Sehemu ya kwanza ni sehemu ya maji safi. Mwanzoni nilisema kwa ujumla tunahudumia asilimia 66 ya eneo lote tunalolihudumia. Sasa kwa maana ya eneo la maji safi, mradi huu tunaenda kuongeza kilomita 284 kwa maeneo yote tunayohudumia. Matarajio yetu ni kwamba mradi utakapokamilika tutahudumia asilimia 100 ya manispaa ya Shinyanga na asilimia 95 ya maeneo ya pembezoni kwa maana ya Tinde, Didia pamoja na Iselamagazi. Lakini pia sehemu ya maji safi itahusisha ukarabati mkubwa wa mtandao wa usambazaji. Mmeona mara kadhaa tunatoa taarifa kwa jamii tunayohudumia kwamba tunasitisha maji, tuna matengenezo, tunasitisha maji, tuna matengenezo. Kwa hiyo tunaenda kufanya ukarabati mkubwa kwa sababu kuna mabomba yaliyochakaa, tutaenda kuyatoa na kuweka mabomba mapya.